Nongwa.
Wewe njoo njoo. Njoo. Tena ngoja niona hao ndio na gogo hapo. Unapita tu mzima mzima. Rudi hapa, rudi rudi rudi. Njoo. Njoo. Bangi zinasumbua. Wewe unione hapo?
Shikamoo mzee.
Shikamoo mzee. Unapita tu kama gogo. Sasa wewe mwanangu, unapita tu, yaani hapo mnaona gogo au?
Bwana mzee, mimi huko nimetoka amenichanganya mzee. Mimi nimebeti huko nilikuwa sijui nikwambiaje, shanichanganya. Timu moja tu imenichania mkeka wangu.
Sio. Sasa mwanangu akuchanganya wewe umekuwa mchanga wa zege au?
Unajua nimeweka shilingi ngapi mzee mpaka nalalamika hivi? Nimeweka shilingi 300, nitakiwa nile 800,000. Shimizi. Unajua 300 kijijini hapa ninavyoipata mzee?
Au tamara. Yaani 300 kwa 300,000 kiuongo.
Ah, mzee bwana. Haya. Vipi bwana, maana kuniita hivi sio kawaida yako mzee. Mimi sijawahi kuona ukiniita mambo kama haya.
Sawa mwanangu, haya. Mwanangu kuita kocha hapa. Wala hapa kuna ujumbe umekuja. Sikiza kwa makini. Huyo mzee Mkufi yule kama unamfahamu.
Mzee nani hapa kijijini wazee wapo wengi mzee. Wewe mwenyewe si mzee au kijana unajionaje?
Sasa mzee mwenzangu sasa.
Nani?
Yule mzee yule majina yako sio Kiingereza
Huyo mzee hapo nyuma, mzee Mkufya, sio Mkufya sijui.
Mkufi yule. Sasa yule sikiza kwa makini. Kaja kuleta mashtaka.
Mashtaka na mhusu nani?
Wewe una uhusiano karibu, umuongeze ile uhusiano wa nini? Na yule mzee, yule mama bibi Cheupe. Unamfahamu eh?
Sasa Bi Chope si bibi yetu kijijini hapa ana
Yako mimi na ndugu naye, mimi na ndugu naye. Yule bibi yako mimi na mamangu mimi.
hivi.
Wewe ndugu zangu ndio mashemeji zako wale ndio ndugu zangu. Mimi na ndugu naye mimi.
Kwa hapa kijijini mzee wa kike tunamhitaji.
Nongwa. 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 Nongwa.
Yaani mimi nikikutana na mzee wa kike namhitaji. Babu au shangazi.
Haya shangazi yako. Sasa sikiliza. Wewe una ushirikiano ni wewe bibi, mambo ya kichawi. Yaani wewe ndio mchawi pamoja na wewe bibi.
Mimi mchawi.
Wewe mchawi.
Mimi.
Wewe mchawi.
Yaani mimi mwanao mchawi.
Wewe uchawi umerisi wapi? Pande zipi?
Mimi mchawi.
Tena ongea kisiki hapo kinaongea wewe. Sisi mzee atoke kwa hadi hapa hiyo muongo huyo.
Mzee mwenzio ile nikuulize vizuri.
Wewe kwenye banki unafutaga banki au? Hizi nywele hizi nywele na maji yanatoka na mambo yake. Mimi nitazikata na kupanga hizi. Wewe nisikie. Hizi panga hizi.
Sasa mzee mimi nimefanyaje mzee?
Nikupiga pumbavu. Kwa na adabu, ongea kama unaongea na babako.
Nimefanya nini sasa? Mimi nimefanya nini?
Wewe mchawi sio mchawi.
Mimi na uchawi na wapi sasa mzee wangu?
Unanikana?
Hamna sikukani mzee.
Ila sasa mimi mambo bishi sitaki.
Mimi na uchawi na wapi sasa?
Sitaki.
Mimi sio mchawi, sikubishii mzee wangu, mimi sio mchawi.
Wewe Sio mchawi.
Mimi sio mchawi.
Pumbavu.
Mbavu. Una akili kweli wewe? Unabishana na babako. Sasa kwanza sasa mwanangu, hayo mambo ya tena nayo mimi sitaki. Umesikia? Wewe ni wapi?
Kwa mzee unanipiga mimi kosa langu nini?
Ukiwa mchawi au
Sawa mimi mchawi, sawa mimi mchawi ndio, na bi mweupe mimi ndo nawanga naye. Na safari hii mzee nakuwa pia bi mkupe tunaanza na wewe mzee wangu.
mimi?
Wewe mzee. Mzee unanipiga? Tunaanza na wewe ndio mzee.
Utu mimi wewe mimi mchawi.
Mimi mchawi ndio. Mimi mchawi niache wala mimi mchawi.
Mchawi nenda kwa ndugu yako mwingine sio. Si mtoto mwingine si mzaliwa lini? Hii ndio mchawi sasa mchawi. Wote bila ndio hiyo bilichoko nitamtafuta nitamduka mpaka akome. Subiria. Dawa ipo. Hapa lali. Hapa lali.
Nongwa. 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 Nongwa.
Oya mapenzi hisia.
Hisia.
Tikisa kichwa kidogo.
Wewe dogo.
Mapenzi hisia.
Wewe hisia.
Tikisa kichwa kidogo.
Karibuni sana. Karibu, karibu, karibu. Ujio wenu wa kukuiteni mimi huku. Mimi nimewaiteni hapa kwenye kikao hiki leo. Kuna tatizo limetokea. Hilo tatizo, mbuzi wetu wote wametoweka, na sijui wapi wameenda. Na tatizo hilo halijawahi tokea toka enzi hizo za mababu zetu, toka tupewe tukabidhiwe kwenye kilinge hiki, haijawahi tokea. Naomba suluhu ya jambo letu, tufanye nini?
Mkuu, hii mbona sijaielewa? Imekaa kaaje hii? Inawezekanaje mbuzi kupotea tu bila sababu?
Kwani wewe hauna ugomvi na mtu yoyote hapa kijijini?
Sina ugomvi na mtu
Maana inabidi tujue kama una tatizo na mtu yoyote hapa kijijini, tujue jinsi gani tutaanza nao ili tupate suluhu ya tatizo lako mkuu.
kwa kweli. Mimi ninavyojua sina adui wowote, ila nina ujio wa ugeni uliotujia hapa. Mkuu katuletea kiongozi mpya ambaye ni huyo hapo huyo.
Keshi. Na nasema hivi, sikukuu ilipaswa tumle nyama yule ambaye alikuwa ni wa kike. Uwe makini, msala na kuachia wewe, la sivyo usiporudisha wale mbuzi, adhabu utaipata wewe katika sikukuu hiyo, utaliwa wewe. Nasemaje hivi, yule wa kike alipaswa kuliwa sikukuu, la sivyo wewe ndio utakayeliwa sikukuu.
Sasa mkuu, kale katoto kanaweza katuongoza sisi?
Kweli mkuu, tunaweza tukaongozwa na katoto kama kale?
Ni kweli, ndiyo mkuu ndivyo alivyosema. Hii ni angalizo.
Haiwezekani.
Mkuu anatukosea. Lakini tuachane na lile swala la yule dogo, tutajua jinsi ya kumdhibiti. Mkuu, tuambie hivi mkuu, hauna tatizo na mtu yote hapa kijijini mkuu?
Ndiyo, ndiyo, sina uadui na mtu.
Tutamalizaje tatizo bila kujua chanzo?
Hapo ndo tunataka suluhu ya jambo, tushirikiane mimi na nyinyi. Tukiliweka mambo yetu sawa, nyinyi tukishirikiana, mambo yote yataisha. Tutafuatilia tuone jinsi gani ya kufanya.
Sawa sawa mkuu. Sawa. Inabidi uwe makini sana, vitu tushirikiane kwa pamoja, isije sikukuu ukawa kitoweo mkuu. Mimi upande wangu niko bega kwa bega na wewe mpaka tufanikishe hili swala.
Nongwa. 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 Nongwa.
Hey. Habari.
Salama baba. Za nyumbani?
Mrasa ulimona heni.
Salama.
Nilikuwa zangu na sangarai. Nasema sasa nikusalimie.
Sawa, umenikuta eh.
Naomba nikuulize, wapo
Kina nani hao hapa?
mbuzi?
Hivyo mzee unanitafuta we?
Sija kuona hapo.
Nimekuambia mwisho marufuku nyumbani kwangu nikupita, unakuja kufuata nini?
Nilikwambia mdogo sana wewe, mdogo sana. Hukunielewa. Wewe ni dogo hivi, dogo hivi, dogo. Sawa. Mimi ndio gwiji mwenyewe. Naitwa Mzee Mkufya. Umenielewa? Sasa naomba nikwambie jambo la msingi sana. Kwamba kama utataka hao mbuzi wako Umenielewa? Nitafute. Umenielewa? Sina shida na mtu. Umenielewa? Kama una shida nao nitafute.
Nimekukataza nyumbani kwangu marufuku kupita. Unapita pita wewe mzee unanitafuta wewe.
Nakuona mama, nakuona. Mimi kwambiaje? Kama nitakuona shida na hao misukule, nitafute mimi. Najua walipo. Nina horingaro nalikamiliga domporu. Sina shida. Nina horingaro nalikamiliga domporu.
Wazee wengine wana matatizo.
Nina kamiliga domporu. Nina horingaro nalikamiliga domporu.
Yaani wazee wengine bwana. Kila siku namzuia asipite hapo katika mtaa. Kila siku ananitafuta huyu mzee huyu.
Yule aliyetoka hapa ni nani?
Yule mzee na ugomvi naye.
Kwa nini kwenye kikao ulisema hauna ugomvi na mtu yoyote hapa mtaani, wala mwanadamu yoyote?
Nilipitiwa.
Chekeshi. Kwenye vikao haupaswi kuongea kitu chochote cha lopolopo tu. Nasemaje? Utajuana naye wewe mwenyewe, lakini kumbuka, usipowapata wale misukule, wewe utakuwa kitoweo katika sikukuu. Usipowapata wale misukule. Sichekeshaji, nimemaliza. Narudia, sichekeshi.
Hapa nitakuwa nikiza. Huku anajua huyu mzee, alafu mzee wala ananitafuta huyu mzee hivi kwake nitamfinya huyu.
Nongwa. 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 Nongwa.